Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amepongeza uwekezaji wa kiwanda kipya cha kwanza Tanzania cha kuunganisha vishikwambi na vifaa vya mawasiliano kitakachosaidia kuimarisha teknolojia ya mawasiliano hapa nchini. Pongezi hizo amezitoa wakati alipotembelea kiwanda hicho kilichopo Njiro wakati wa ziara yake ya kikazi na kusema kwamba ameridhishwa na uwekezaji huo ikiwa ni hatua mojawapo ya kutatua changamoto ya matumizi ya vishikwambi katika shule za awali na sekondari.
Anza nayo, na kama ambavyo umesema mkurugenzi, sote Watanzania tulimsikia Mheshimiwa Rais wetu alipowakaribisha wawekezaji kwenye eneo hili la electronics, akasema tunatamani kuona tunatengeneza wenyewe, lakini hata tuna assemble kama nyinyi mmekuja kwenye hii ya pili ya kuassemble hapa ndani ya taifa letu, na nyinyi mkachukua hatua ya haraka. Najua mlishaanza some research before ilipokuja ule wito wa Mheshimiwa Rais wetu, nyinyi mmekuwa wa kwanza kama mlivyosema. Mimi niwapongeze sana sana sana. Hii ni njema hasa kwenu nyinyi vijana wa kidijitali, mtupeleke spidi kidogo. Kwa hiyo nafarijika Mheshimiwa Mbunge ninaposoma proudly Tanzanian, yes, this is something cha kupongezwa ili tuweze kukimbia nao na tuwalee. Jukumu mojawapo la wizara yetu ni kulea ideas zote zinazoanza nzuri za kwenda mbele. Sisi jukumu letu ni kuwalea, na ndio maana leo sote tumekuja hapa. Nimemwacha NDC. NDC ana madini fulani ambayo yanaweza yakatumika hapa kiwandani. Kwa hiyo tuko wote hapa, kila mmoja ameona la kwake. Tunapoondoka kwa ziara hii, kama walivyosema wenyewe wakurugenzi wote, kila mmoja kwa kipande chake. Sasa kwa sababu sisi ni wawezeshaji, sisi tunalea, kila mmoja ashughulike na nyinyi. Fungueni milango yenu ili wawasaidie, ili tuweze kuzalisha tukiwa tumecomply na sheria zetu zote ili tufanikiwe. Amesema vizuri mwakilishi wetu mkurugenzi wa Tume ya Ushindani, mmesajili kampuni, lakini mnaweza mkakuta hii tanzi nyie mnapeleka sokoni, mnakuta mwingine tayari ameshafika sokoni. Kwa hiyo wewe unajikuta uko nje. Kwa hiyo ni muhimu sana fanya kazi kwa karibu na timu hii ambayo nimekuja nayo ili tuweze kukulinda, one, tuweze kukulea, mbili, na uweze kufanya vizuri zaidi ndani ya taifa letu na nje ya mipaka yetu. Kama tulivyoona wale mabinti pale wanafanya kazi yao vizuri, na mheshimiwa mbona wote mabinti, hii ni dunia yetu, mtuache kwanza. Hii mtuache kwanza, hii ni ya kwetu, twende kwanza. Ni muhimu sana yule bwana pale, your partner from China. It's better to know, is it really we have to import 100% of the raw materials of making these products? That's something very paramount. That's why I have introduced the DG.
Msikia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa akifungua mkutano wa tarehe 9 mwezi wa Juni 2023 na Baraza la Biashara la Taifa, Tanzania National Business Council, akitaka kuwepo hapa nchini kiwanda cha kutengeneza smartphones. Nina furaha kukuarifu kwamba sisi hapa Tanztech Electronics Limited tuko tayari kwa kazi hiyo. Kwa sasa hivi tuna uwezo wa kuunganisha simu za kijanja smartphones piece 40,000 kwa mwezi, vishikwambi tablets piece 30,000 kwa mwezi, laptops piece 15,000 kwa mwezi na smart projectors piece 10,000 kwa mwezi hapa hapa kiwandani Arusha. Baada ya maelezo hayo mafupi, naomba kueleza kwa kifupi matarajio yetu. Mheshimiwa Waziri, kwa kuzingatia sera ya Tanzania Development Vision ya 2025 inayolenga kusaidia kuongeza uwezo katika sayansi na teknolojia kwa kuzingatia maendeleo ya kielektroniki, sisi tuko tayari kwa kutengeneza bidhaa nilivyotaja hapo awali kwa bei iliyo rahisi na kuwaunganisha vijana katika kazi hiyo.